Okay, yes bana, anaitwa Baruti na ngoma ambayo umetoka kuisikiliza inaitwa For You. By the way, ni moja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana kwenye game la Bongo Flava, vijana ambao wanachipukia nazungumzia. Of course jamaa bana, tumpe muda kadhaa bwana, naona kama kuna kitu kizuri sana kinakuja kutoka kwake kutokana na mapokeo ambayo watu wamekuwa wakimpokea. Of course ni moja kati ya vijana ambao wanatokea MKOJANI Gangs chini ya usimamizi wa moja kati ya waigizaji kutokea hapa hapa Bongo. Of course ukitaja jina la Mkojani bana, ni moja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea Bongo by the way, kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akifanya kila siku na vinaonekana pia kwenye tasnia ya Bongo Movie kwenye upande wa comedy pia, kwa sababu yeye ndo amejikita huko. Huyu ni moja kati ya vijana ambao anawasimamia. E bana, sawa. Lakini kama nilivyokuambia pale mara ya kwanza, leo tutakuwa na mgeni ambaye anafahamika kwa jina la Okay, yes, kama nilivyokuambia pale mara kwanza, leo tutakuwa na mgeni ambaye anafahamika kwa jina la Kamugisha, of course ambaye unaweza kumuita MK. Ni moja kati ya vijana ambao wanakuja kwa kasi sana kwenye upande wa Bongo Movie pia, lakini ni moja kati ya madirector ambao wanaongoza zile movie ambazo zinafanya. So ukitaka kujua ni movie gani tuko naye leo hapa, tutapiga naye story mbili tatu kujua ni kitu gani ambacho anafanya. Bana, karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Of course mimi naweza nikawa nakufahamu, lakini kuna wasikilizaji ambao sasa hivi wametegea sikio www.midundoradio.co.tz wanakusikiliza sasa hivi, wanataka kujua, wanataka kufahamu ni nani na unafanyia issue gani pia.
Bana, mimi naitwa Kamugisha Ruisa, jina langu la sanaa naitwa Kamugisha, ni msanii kutoka Mkojani Gang. Na ni mwigizaji wa filamu hapa Tanzania.
Of course, lakini ni director pia.
Yeah, assistant director, so director official.
Ah, sawa. Lakini tuongelee tu tasnia ambayo unafanya kazi, kwa sababu najua hiyo ndo ajira ambayo inafanya uweze kufanya movement zako za hapa na pale. So unaionaje kwanza Bongo Movie ya sasa hivi kupitia comedy ambazo mnafanya?
Bongo Movie ni nzuri, kikubwa ni kufanya tu, ni kutenda kile ambacho inabidi ukifanye, ndio utaona Bongo Movie ni nzuri. Lakini kama sio mfanyaji kazi, huwezi kuiona kama Bongo Movie ni nzuri.
Okay, sawa. Wewe ni moja kati ya vijana bana ambao wanafanya kazi na Mkojani bin Darweshi. Of course, na ukitaja jina la Mkojani, of course ni jina kubwa sana kwenye tasnia ya Bongo Movie kupitia kile kitu ambacho unafanya. Mimi nataka nijue kitu gani ambacho kimekufanya ufanye kazi na Mkojani, kwa sababu tunajua sasa hivi waigizaji wako wengi sana ambao wanafanya vitu kama ambavyo anafanya Mkojani. So kwa nini ilikuwa Mkojani na kwa nini Mkojani akuchukue wewe asichukue vijana wengine tofauti na wewe?
Kwanza kabisa labda ningeanzia nyuma kidogo. Before, kabla sijafanya kazi na Mkojani, mimi nilikuwa nafanya kazi na mzee mmoja anaitwa Mzee Jengua.
Sawa, marehemu.
Marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Lakini tofauti na hilo pia, mimi nilikuwa nacheza ngoma hizi, ngoma za asili.
Yeah.
Na mzee yule. Kwa hiyo kuna baadhi ya kazi ambazo tulikuwa tunazifanya, lakini kuna sehemu nilikuwa namsindikiza sindikiza, si unajua alipokuwa anaenda kushuti, anafanyeje. Kwa hiyo ndo nilipokuja kukutana na Mkojani.
Yeah.
Kwa hiyo mzee yule alifanya kama kunikabidhi, si unajua, kanikabidhi kwa Mkojani, bwana kijana wangu huyu, kaa naye, mfunze baadhi ya vitu.
Yani,
Kweli bwana, nikawa nakaa na Mkojani, kuna mambo mengi akawa ananisihi, si unajua. Mpaka mwisho wa siku tukaanza kufanya kazi pamoja. Si umenielewa hapo? Kwa hiyo sasa hivi tuna kama miaka miwili. Tuna miaka miwili na miezi kadhaa hizi tunafanya kazi pamoja. Ni mtu ambaye kidogo, yani unajua kuna uzungumziaji fulani ambao alikuwa ananizungumzia before mimi kabla sijakutana naye.
Yani kuna ile picha ambayo unapata kabla ya kukutana na mtu, yani kuna vitu unavipata lakini sawa.
Na mtu Lakini watu wengi walikuwa wananiambia, da, ndio yule Mkojani yule ana roho mbaya kishenzi yule mshikaji.
Maneno ya kuambiwa.
Maneno ya kuambiwa. Ana roho mbaya sana yule mwamba. Sasa ile issue mimi sikutaka kwanza kuiweka sana kichwani, kwa sababu unajua mtu kama hujaishi naye huwezi kumhukumu moja kwa moja. Lakini nilipokuja kukutana naye ni mtu ambaye yuko tofauti na vile ambavyo niliambiwa. Na anapenda sana kusaidia vijana, kwa sababu ukiangalia kwa mfano pale kwenye gang tupo vijana zaidi ya 30. Umeelewa? Kama unaangalia hizi series Ugaigai, Somo Zetu, kuna watu wanaingia mle na kutoka, lakini wote wapo pale pale kwenye gang. Kwa hiyo unaweza ukajiridhisha wewe mwenyewe hata kama unakuja kuambiwa kitu kwamba huyo mtu yuko hivi, lakini inakuwa ni tofauti.
Of course, lakini vijana wako zaidi ya 30, lakini mbona wewe kama wamekupa nafasi kubwa sana ya upendeleo kukaribia movie zote ambazo zinatoka wewe tunakuona, lakini hao vijana kama ulivyosema kwamba wanakuja na kutoka, lakini wewe tunakuona unaendelea.
Mimi mwanafamilia wa gang.
Kwani hao 30 sio wanafamilia?
Ni wanafamilia, lakini ujue kuna kuna watu fulani ambao ni waanzilishi, kuna wakuja, unaelewa, kuna na wakuja na kutoka.
Eh. Eh.
Ushasoma vizuri. Kwa hiyo kuna wanafamilia ambao inabidi wafanye kazi ili wawapushe wale wengine ambao wako chini. Si unajua? Ya kitu kama hicho bro.
Of course na changamoto pia zikoje? Kwa sababu mimi najua kwenye wengi kuna kuwaga na changamoto pia, kama ulivyosema mpo zaidi ya 30 au ukijumlisha na mwenyewe. Of course mimi nataka nijue changamoto za hapa na pale.
Changamoto ni nyingi bro, changamoto ni nyingi na ukizingatia kazi zetu hizi hasa kwenye masuala mazima ya kushuti, si unajua ikiwa malocation, kuomba nyumba za watu, unajua tunafanya kazi kwenye nyumba za watu, kila mtu ana roho yake, unaelewa bwana.
Yeah.
Unaweza ukaenda kuomba nyumba sehemu mtu akakujibu tofauti, lakini pia kwenye utendaji huo huo wa wasanii, unajua mimi pale ndo nina nini, ni casting manager, unajua unaweza ukakuta unapokea lawama kutoka kwa viongozi wenzako kuhusu hao wasanii.
Yeah.
Unajua kila mtu anaomba aje pale, si unajua, na mtu ukimkatalia unaonekana kama una roho mbaya, lakini sasa unakuta mwingine ndo anajifunza kwanza, na ndo anataka aanze mwanzo, anataka ashoot, yani vitu kama hivyo brother.
Yeah. Roho mbaya, sema roho mbaya. Ya ataka moja kwa moja aingie na kushuti, hajui kama kuna msoto nyuma yake. Of course na kuna comment zile ambazo huwaga mashabiki wana comment kwenye mitandao yenu mbalimbali ya kijamii, tukiangalia hata YouTube pia kwenye channel yenu ya Mkojani Gang, lakini kwenye Insta pia ya Mkojani, kwenye Insta yako. Of course ile comment kuna nyingine ambazo zinakuwa nzuri pia za kuwapongeza, lakini kuna nyingine zile ambazo zinakuwa tofauti na kuwapongeza, labda zinawakosoa. Mnakabiliana vipi na hizo changamoto za comment ambazo wanawatumia mashabiki?
Kwanza sisi tunatoa mfano mdogo kwa mtu ambaye ametutangulia, bosi wetu.
Eh, eh,
Umeelewa kwamba kuna muda wasema hizo comment mnazisoma, lakini ni comment ambazo zinawajenga na kubomoa.
eh, yeah.
Si unajua kuna baadhi ya watu ambao huwezi jua wapinzani wako wakoje. Kwa sababu inawezekana kuna mtu ambaye mimi hanipendi. Si unajua atakuja pale a comment kitu ambacho ataona mimi kitafanyaje, kitanikatisha tamaa.
Mm,
Lakini yote kwa yote bwana, tunapewa neno kwamba ni kufanya kazi sana brother.
mm, mm.
Unaelewa hizo? Kwa hiyo ni changamoto tu za kawaida ambazo nakabiliana nazo. Kwa hiyo najifunza kutokana kwa wale ambao wametangulia. Watu wangapi bwana wanatukanwa lakini bado
Wametangulia. Lakini bado wanaendelea. Of course wasemaga mtoto akinyea mkono usiukate, unausafisha then mambo mengine yanaendelea sawa.
usiukate wote.
Lakini kama ulivyosema, unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Wewe ni assistant director, by the way ni mwigizaji pia, lakini ni mtafuta location pia, lakini vile vile of course tutakuja kuzungumzia baadaye kuhusiana na wimbo wenu wa kitu ambao umefanya. Ni mwimbaji pia. Sasa unawezaje kufanya vitu vyote hivi kwa wakati mmoja?
Hamna, mimi nina wasaidizi bro. Kuna vijana tu ambao wengine wanakuwa wanasaidia saidia. So ila ishi kwamba ni kusimamia. So unajua kiongozi kama kiongozi inabidi usimamie bwana, ili iende sawa, ili iende sawa. Kwa sababu ile ni kampuni. Na kampuni inahitaji kuzalisha vitu kila siku.
Mm.
Si unajua?
Mm.
Kwa hiyo kiongozi wa juu ukidrei na hawa vijana ambao wako nyuma yako watadrei, kampuni itakuwa ifanyeje? Haiendelee, haisongi mbele.
Haisongi mbele.
Na watakao kuja kulaumiwa sio wale vijana.
Mm.
Ni wewe kiongozi na viongozi wako wenyewe ambao mmepangiwa kwenye hilo swala.
Okay, sawa sawa. Sasa ngoja tukavute pumzi kidogo kwanza, tukasikilize ule wimbo ambao mmefanya kutoka vijana kutoka mbona cheka, mbona cheka, unafurahi, mbona cheka?
Hamna, yani
Eh, eh.
kucheka kwangu bwana, hiyo nyimbo bro.
Mm.
Hiyo nyimbo si tumeimba tuna bwana Chumvi Nyingi na Kai Music, Alidadi, Chandimu, lakini nyimbo fulani ya yani tulifanya kama ni ya makuzi, si unajua?
Eh. Eh.
Lakini mwisho wa siku ilivyotoka ni nyimbo ambayo imeenda kiasi chake.
Okay, sawa basi ngoja tukausikilize huo wimbo wa kitu ambao mmefanya vijana kutoka Mkojani Gang, alafu then tukirudi tunakuja kupiga story kuhusiana na wimbo, alafu tutakuja kuzungumzia pia Kuhusiana na filamu ya Royal Tour ambayo ametengeneza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa wewe ni moja kati ya waigizaji pia kutokea kiwanda cha Bongo Movie, labda kitu gani utazungumzia kuhusiana na ile filamu ya Royal Tour ambayo leo inazinduliwa kutokea pale pande za Arusha? So tukirudi tutakuja kuzungumzia hivyo vitu bana. Bado tupo kwenye Utamaduni Express ya www.midundoradio.co.tz. Bado tupo na Kamugisha. Okay, yes, bana shishi nini amesemaje hapo? Shishi nini?
Shingifra, shingifra.
Hivi ya maneno watoto mnaelewa, yanaeleweka au?
Yanaeleweka, yanaeleweka.
Kwa hiyo hapo kamaanisha nini sasa hapo?
Yaani shingifra, shingifra ni furaha fulani ambayo mtu unakuwa nayo wakati ushapata vibe.
Unakuwa haya, yani unakuwa na furaha. Okay, sawa sawa bana. Bana sawa. Kwanza tuanzie hapo. Kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumziwa humo?
Kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa ni kitu chochote kile ambacho kina mtu, yani kinampa mtu vibe.
Kila mpa mtu yani vibe.
Unajua kila mtu kuna kitu fulani ambacho akikitumia kinampa vibe ya kufanya kitu fulani fulani hivyo. Ndio maana ya kitu. Hatukutaka kutaja vyote kwamba kitu fulani kitu fulani kitu fulani, lakini
Kwa hiyo mlitaja kimoja ili kijumuishe mambo yote.
vyote.
Of course sawa, nimeona chemist ya watu wangapi humo ndani? Watu wanne. Watu wanne, Kamugisha, Chumvi Nyingi na Kai.
Alidadi na Kai Music na MTB na Chandima wako sita.
Wako sita. Of course wote ni vijana kutoka Mkojani Gang.
Ya wako Mkojani Gang.
Of course mimi nataka nijue kwanza, unajua kuna changamoto pia wakati wa kurekodi nyimbo kama hizo. Of course huu wimbo ulirekodiwa kwa siku ngapi? Kwa sababu unajua kuna masiala fulani yanaendelea pale afu mnajikuta mnaweza mkacheka siku nzima, yani imeenda haijarekodiwa. Nataka nijue wimbo umeenda kwa muda gani? Yaani umerekodiwa kwa siku ngapi?
Baba, hii ngoma imeenda wiki.
Nilijua tu.
Wiki kwanza, mtu ambaye alikuwa anasumbua kwenye korabo ni Chumvi Nyingi na Kai Music. Ni watu ambao walikuwa wanasumbua sana kwenye korabo kwa sababu waliona kama nyimbo ya makuzi makuzi fulani hivi, lakini mwisho wa siku ndo hivyo akakubali jambo likaenda. Ila mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Mkojani Gang kama inazalisha vipaji kama nilivyokuambia, waimbaji, waigizaji, lakini kwa watu ambao wako official pale kwa issue ya uimbaji ni Kai Music na Baruti.
Basi.
Ehe, na Baruti, lakini kuna na Chumvi Nyingi, huyu ndo anaimba singeli zile. Si unajua, kwa hiyo tuseme ni watatu.
Ndio huyo alituimbia Kichina hapa, shingo funga ngongo ngo sijui bana
Shingo, hivyo. Kwa hiyo ndo watu ambao wako official kwenye swala zima la muziki.
la muziki.
Kwa hiyo ni tuwasupport kama mnavyotusupport kwenye movie, au sio bwana?
Of course.
Mashabiki tu nizungumze na mashabiki kwamba mnavyotusupport kwenye movie pia mwasupport pia vijana wenzetu hawa Kai Music na Baruti, kwa sababu ndo wamejikita sana kwenye uimbaji.
Okay, sawa. Na tuzungumzie labda kuhusiana na support ambayo Mkojani anaitoa kwa vijana wake ambao yupo nao anawasimamia. So ile support mnaona kabisa inatosha nyinyi kuweza kufanya vitu vyenu vingine tofauti na vile ambavyo mnafanya pale kwa Mkojani.
Yeah, hiyo ipo bro. Hiyo ipo kwa sababu kuna muda ambao utafanya, utakuwa na muda pia kwenda kufanya mambo yako, si unajua. Lakini mtu ambaye anazingatia sana, yaani anajua haki za kibinadamu, si unajua. Uko kambini pale umeumwa, utapata kiasi cha kwenda hospitalini. Umeelewa? Kwa sababu baadhi ya vijana pale ashawakatia bima. Umeelewa? Washawakatia bima. Hivyo hivyo tu. Issue ni kusupport. Issue ni kusupport kwa sababu ni kama ni kituo tu cha uzalishaji wa vipaji kwa vijana.
Lakini wasumbufu wapo pia. Sizungumzii wasumbufu ambao wanasumbua, unajua kuna ule utani ambao hapa na pale bana, MK njoo bana, unajua ile niko busy sio ile, ninazungumzia usumbufu huo, sizungumzii ule usumbufu kwamba mtu anasumbua mpaka atolewe kwenye gang.
Okay.
Of course sawa, tukiwa tunaenda kumalizia pia, of course tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezindua filamu ya Royal Tour, tumeona imezinduliwa Los Angeles, lakini vile vile leo ni zamu ya Tanzania, anazungumzia pale Arusha ambapo Mheshimiwa Rais anaenda kuizindua, na nimeona kuna nyomi la watu wengi sana wasanii ambao wameenda kusapoti kuhusiana na uzinduzi, na ni wasanii pia ambao wanatokea kwenye ukanda wa Bongo Movie pia. Tumeona wapo pale comedian, lakini wapo pia ambao wanafanya Bongo Movie serious. Of course mimi nataka nijue kwa upande wako wewe kama mwigizaji kuhusiana na hii filamu ambayo ameizindua Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, labda unazungumzia vipi?
Mimi naomba nizungumzie kwa ufupi sana. Kwanza ni kitu ambacho ni kikubwa sana, au sio bwana? Ni kitu ambacho ni cha kujivunia binafsi kama Watanzania wote, lakini pia na kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani yani, si unajua tumeheshimika sasa. Umeelewa, tumeheshimika, lakini mimi niseme tu kwa pamoja ni kitu kikubwa. Mimi binafsi nimekipokea vizuri kwa upande wangu.
Au sio? Unaona kabisa kuna milango ambayo itafunguka na fursa mbalimbali kupitia watalii pia ambao wanakuja kutalii Tanzania, kwa sababu nikinukuu yale maneno ambayo alizungumza jana bana Steve Nyerere kuhusiana na hiyo filamu ya Royal Tour, kuna vitu vingi sana ambavyo alivizungumza pia kuhusiana na utalii, watalii kuja Tanzania kuongezeka kupitia hasa yeye Steve anakuambia tangia uhuru, tangia nchi ipate uhuru hatujawahi kutajwa kimataifa kwenye upande wa filamu, yani kwenye upande wa maigizo, lakini Mheshimiwa Rais amefanya kitu bana.
Itafunguka ambayo ni mizuri. Yeah. Ndio.
Kuna kila sababu pia ya kupongeza harakati za Mheshimiwa Rais. Sawa bana, tukiwa tunaenda kumalizia pia, kuna malalamiko pia ambayo wametoa watazamaji wenu ambao wanawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na filamu zenu labda kuwa fupi fupi, of course labda na filamu zenu kuachia moja moja labda, of course kuna sababu pia ambazo zipo kwa upande wenu, lakini mashabiki pia wanaweza wasio wanazijua hizo sababu, so wanaweza wakazungumzia labda hizo sababu ambazo zinafanya mweke filamu fupi fupi alafu then filamu labda msiweke nyingi kwa wakati mmoja, yani tofauti na zamani.
Rahisi. Kwanza kabisa kitu ambacho inabidi mashabiki zetu wakijue, jua kushuti ni changamoto bro. Kushuti ni changamoto, lakini pia na hali ya hewa ya sasa hivi. Kwa sababu sisi kushuti ni kila siku. Yaani hadi leo hiyo familia yangu ina shoot Mkojani Gang, najua wako location sasa hivi. Kwa hiyo kushuti sisi tunashuti kila siku na kuupload. Ukiona hatuja upload jambo lijapanda YouTube kwenye channel yetu ya Mkojani Gang, basi ujue kuna sababu. Umeelewa? Na sisi sio kana kwamba hatutaki mashabiki zetu wapate chakula kila siku, au sio bwana? Lakini kuna sababu. Changamoto ni nyingi, hasa hasa hali ya hewa hii ambayo ipo kwa sasa hivi. Ndio maana hatu upload kila siku na vitu vinginevyo vingi vingi tu.
Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinafanya mchelewe kufanya vile vitu ambavyo watazamaji wenu wanatakiwa wavipate. Na cha mwisho, labda ungependa kuambia nini watu ambao wanawafuatilia pia kwenye mitandao ya kijamii, na mtu akitaka kufanya kazi na Kamugisha anampataje, labda afuate njia zipi ili aweze kumpata Kamugisha na kwenda kufanya naye kazi, kwa sababu najua kuna kazi za matangazo pia ambayo yapo, labda unataka kutumia, japokuwa tumekuona pia kwenye matangazo mengi sana. Sasa sijajua utaratibu wa kukupata wewe kufanya kazi na wewe unakuwaje?
Kwanza kabisa mimi ni washukuru watazamaji ambao wanaendelea kutufuatilia, au sio bwana? Lakini kitu kingine kwenye swala zima la utendaji wa kazi kuna uongozi pale. Kuna meneja Kasimu, kuna meneja Famovi Kifamonga, kuna meneja Oso, ni mameneja wetu ambao wapo kwa ajili ya hilo jambo. Naelewa, kwa sababu ukinihitaji mimi au ukimhitaji Chumvi Nyingi au ukimhitaji Baruti au ukimhitaji CEO wetu Mkojani, mameneja ndio wanaofanya kazi. Ukimhitaji dada yetu Leanifa. Kwa hiyo managers ndio wanaofanya hizo kazi, kwamba utaongea na manager, mtakubaliana, baada ya makubaliano taarifa zitafika kwa msanii, baada ya hapo jambo jingine linaendelea.
Inaendelea labda na kwenye mitandao ya kijamii official, wewe kama wewe unapatikana vipi?
Instagram natumia Kamugisha_G1 na Facebook Kamugisha Ruiza. Yeah. Twitter Kamugisha_G, TikTok Kamugisha_G1.
Okay, sawa bana. Huyu anaitwa una kingine kile cha kuambia wasikilizaji?
Acha kwambia wasikilizaji, mimi niwashukuru mashabiki zangu ambao wako nje, na brother wangu anaitwa Mr. Ramadhani Muyongeza.
Muyongeza. Mwaya wewe au Muyongeza bana, sawa.
Ramadhani Muyongeza. Ni ndugu yangu Muyongeza, ni ndugu yangu, ni brother ambaye ananipa support pia, namshukuru sana. Anaishi Germany. Yuko kwenye masuala ya magari haya. Kwa hiyo ukitaka ndinga wewe,
Ndo akina Kimomwe hao.
kina Kimomwe, kwa hiyo hivyo.